Amen.
Ila wamama sijaona ile kabisa ile. Eulo, eulo sijaona kabisa.
Tuli mugati mwa Yesu.
Niimbishe. Niimbishe. Nitaona hapa.
Kwinoma tiki.
Watoto pisheni. Watoto pisheni, sogeni.
Ehe.
Sogeni, kuna watu hapo kazini saizi kwa Yesu.
Ah.
Kuna watu hivi mjue kuna watu wako hapa afu wako mbinguni.
Tuli.
Yaani nusu wako hapa, nusu wako mbinguni.
Ah.
Nani anabisha?
Ndio. Ah.
Kuna anayebisha?
Hakuna.
Hamna anayebisha. Ndili mwigati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Hamna. Eh. Eh.
Ndili mwigati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Eh. Kwinoma. Eh. Wali mwa Yesu.
Ehe.
Kwinoma, tukwinoma.
Ehe.
Tuli mugati mwa Yesu. Kwinoma, tukwinoma.
Ndili mwigati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Eh.
Ndili mwigati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Eh. Tuli mugati mwa Yesu.
Ehe.
Kwinoma, tukwinoma.
Ehe.
Tuli mugati mwa Yesu.
Sasa tuone wale ambao wako mbinguni wapo duniani.
Kwinoma.
Eulo, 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 eulo.
Aiba. Eh. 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 Eh.
Wawo, wawo.
Eh.
Wawo, wawo.
Wow.
Wawo, wawo.
Wow.
Haleluya.
Amen.
Kweli hawa mama mbinguni wapo, duniani wapo.
Hey mama wengine.
Wana pasipoti mbili, wana visa mbili, wana uraia miwili, wa duniani na mbinguni.
Amina. Amina. Eh. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Jina langu naitwa George, mwana wa Mwanamdaki.
Mhm. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Nielezee jina langu Kiswahili linatamkwa George, yaani George,
Eh eh.
mwana wa John, mwana wa Mudaki, Mdaki, mwana wa Ngosha huko Tabora.
Ah.
Makofi kwangu.
Amina.
Hey.
Eh.
Wakati wa vita vya Uganda.
Eh.
Makofi kwangu kwa kulijua jina langu.
Ndiyo. Amina. Eh.
Makofi kwa Yesu aliyenitengeneza, aliyenitoa huko shimoni.
Amina.
Leo amekuja kukutoa na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ilihubiriwa Injili nikatoka huko, na wewe lazima yeye utoke huko uje huko. Amen.
Amen.
Anayekunywa, anayeuza, wote nawataka hapa kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukapate suluhisho.
Eh. Amina. Eh.
Tutalewa leo, kesho matatizo yako pale pale tukiamka.
Eh.
Amen.
Amen.
Yaani kama kipigo nyumbani, ngumi zitaendelea.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Hey. Yaani kama wananigwa usiku, eti nikienda kunywa nilewe, nikirudi nikiamka asubuhi kumekucha, bado tu nitaenda kulimishwa na pombe zangu. Ya nini niwe msukule unaotembea, unaoishi uraiani? Kwa nini nisimrudie Yesu? Haleluya.
Amen.
Kwa nini nisijikabidhi maisha yangu kwa Yesu alafu nikapona?
Mm.
Kama tulivyotangulia kuimba, tulikuwa walevi kuliko wewe na Yesu ametuokoa.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeokolewa, bado zamu yako.
Mm.
Yes. Bado nini?
Zamu yako.
Zamu yako. Kabla sijahubiri, ambaye anataka awe iwe zamu yake, yeye awe wa kwanza, kama Yesu alivyomzaliwa wa kwanza kwenye uzao wa Mungu aliye hai, aje hapa aseme mimi nataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mm.
Ambaye anataka kuokoka kwanza kabla sijahubiri, nani? Wa kusema mimi naacha hizi njia mbaya kabla ya sindano. Mbona tumekuwa wapole ghafla? Mimi nataka kwanza atakayeokoka hapa, atakayemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tumekuwa na madhehebu na bado tumekuwa na matatizo mbalimbali na mashida mengi. Yesu hakuja kuleta dhehebu, Yesu alikuja tumkiri. Yesu alileta wokovu.
Mm.
Yesu hakuleta dhehebu.
Mm.
Amen. Ila nimekuja kukuletea njia iliyo ya kweli na ya haki.
Amen.
Nimekuletea Yesu. Haleluya.
Amen.
Jembe langu liko wapi? Amen. Haya, mimi naingia shambani sasa. Twende wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamama, wapi vigelegele? Kwani shilingi ngapi hivyo vigelegele? Nilifikiri mnataka kumuuzia na Yesu vigelegele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen. Hivi tuliomba au? Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa jioni hii. Tunalileta neno lako Bwana ambalo ulilituma kwa Roho wako Mtakatifu, ukalivuvia, ukalipa mafuta, ukalipa nguvu, ukalipa uhai, ili kila mwenye masikio na asikie, likapate kuwa baraka kwake, uponyaji, nguvu na rehema. Nami nimelileta leo mahali hapa, sio kwa akili zangu wala mapenzi yangu, ila ni kwa agizo lako Yesu, kwamba tunende ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini ataangamia. Nami Yesu nimekuja hapa, lengo ni kila mmoja apate kuokoka, asipatikane wa kuangamia, bali wote wakaurejea ufalme wako, wote wakaondoke katika dhambi na kurejea ufalme wako wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote tuseme amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Okay, nakwenda kukusomea maandiko moja kwa moja.
Amina.
Mwenye Biblia achukue Biblia, fungua kitabu cha Mwanzo. Kiingereza wanaita Genesis. Amen.
Amen.
Hii ndio itakuwa mimbari yangu kwa leo. Utakuwa speaker na utakuwa mimbari, sawa? Umenisikia bwana mdogo?
Amesikia kabisa.
Na we hapo, hicho ndio kiwe kiti chako na ndio umekaa kanisani.
Amina.
Amen. Mwanzo 19. 19 mstari ule wa 14. Nami nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Hilo ndilo neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Jioni ya leo nakuletea habari za mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lutu mwana wa Harani. Kwa nini tunamsoma Lutu kwenye Biblia? Au kwa nini Lutu ameandikwa kwenye Biblia? Tukirudi nyuma kidogo tunamkuta mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu kabla hajawa Ibrahimu tunamkuta alikuwa akiitwa Abrahamu. Na huyo Abrahamu alizaliwa na Tera. Sema Tera. Kuna mtu mmoja, baba mmoja ambaye alikuwa ni kama chifu ama ni mganga, alikuwa anaitwa Tera. Sema Tera. Huyu Tera alizaa watoto wa kiume watatu. Kulikuwa kuna Abraham wakati alimzaa akimwita Abraham, lakini kulikuwa kuna Harani na kaka yao na ndugu yao mwingine, sawa sawa. Na huyu Harani ndiye alikuwa mtoto mdogo wao wa mwisho na wakina Abraham. Tera alipozaa hawa watoto wanne, hawa watoto watatu wa kiume, katika hawa watoto watatu wa kiume, huyu Harani akafa kabla ya baba yake Tera, sawa sawa, ambapo ni kinyume cha Biblia. Biblia inasema mtoto anamzika mzazi, sio mzazi anamzika mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kama kwenu wazazi wanawazika watoto, tukimaliza mahubiri uje hapa nikuombee wewe, sawa sawa.
Amina.
Biblia inataka mtoto amzike mzazi, sio mzazi azike watoto. Ndio maana Biblia imeongelea ikaweka kama kikwazo kwamba huyu Harani alikufa kabla baba yake Tera. Biblia imeeleza. Sasa huyu Harani alipofariki aliacha mtoto anaitwa Lutu, sawa sawa. Huyu Lutu akaungana na baba yake mkubwa Abrahamu katika safari walizokuwa wakitembea katika majukumu ya maisha ya kila siku, katika kuishi. Lutu alichagua sehemu, alijua nani wa kuongozana naye kati yao waliobaki? Niende na babu, niende na babu mkubwa Abrahamu, au niende na babu mkubwa huyu mwingine nani yule? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina lake aliko mbali. Jina lake aliko mbali, tunaweza tukalisoma nalo pia. Jina lake aliko mbali. Nahori. Amen.
Jina lake huyu mwingine alikuwa na Nahori. Kwa baada ya Harani kufariki walibaki ndugu wawili, na Abrahamu na Nahori, sawa sawa. Lakini huyu mtoto wa Harani aliyekuwa anaitwa Lutu aliangalia kati ya hao wa baba wawili ni nani wa kuongozana naye, akachagua kuongozana na Abrahamu kwa sababu aliona ndani ya Abrahamu kuna vitu vya ziada ambavyo baba mkubwa huyu mwingine Nahori hana navyo, hayuko navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaanza kutembea pamoja, na kwa sababu Abrahamu akaanza kuitwa na Mungu, akaanza kusemeshwa na Mungu. Alipokuwa akisemeshwa na Mungu, huyu na huyu Lutu, Abrahamu alipoanza kubarikiwa, Lutu akaanza kutembelea yale mafuta. Wanasema ukikaa karibu na mzoga na wewe utaanza kunukia harufu ya mzoga, ila ukikaa karibu na walidi na wewe utanukia walidi. Lutu akaanza kutembea na Abrahamu, akaongozana naye kwenye maisha. Lutu naye akawa mbarikiwa kwa sababu aliyekuwa anatembea naye alikuwa ni mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Walipokuwa wakitembea katika hiyo safari, ilifika wakati walipofika sehemu moja katika bonde la Yordan, mifugo ikawa mingi. Lutu akawa amebarikiwa mifugo mingi, Abrahamu ana mifugo mingi, anawatenda kazi wengi. Ndipo ambapo lilikuja neno la Bwana na kusema sasa hapo inabidi mgawane maeneo, kila mmoja aangalie kwenye bonde ambalo anaweza akaenda kuishi na mifugo yake na watenda kazi wake. Ndipo Lutu akaingia katika bonde la Yordani kule kwenda kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alipoenda kuishi kule katika bonde la Yordani, sehemu moja inaitwa kwenye kule ambapo panaitwa Sodoma na Gomora. Sema Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora.
Ilipotokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa akiishi kule Lutu akapata mke na kuzaa mabinti wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na alipozaa mabinti hawa wawili, ulifika muda wakawa mabinti wakubwa, maana aliwalea. Baadaye wakaenda wakachumbiwa, wakapata wachumba, wachumba wakawa wanatambulika hadi nyumbani. Maana yake kama kulipia, basi kuna vitu walikuwa wakilipia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa katika kukua wale mabinti wakaliposwa, wakapata wachumba, Lutu akapata wakwe, sawa sawa.
Sawa.
Lakini mji waliokuwa wanakaa, bonde waliokuwa wanakaa lilikuwa limechafuka mbele za Bwana. Biblia inaniambia lile bonde likawa limefika kilo chake mbele za Bwana. Sikiliza nikwambie, Kaini na Abeli. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, ardhi ililia, damu ililia, ikatoa taarifa kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kwamba huku kuna mauaji yamefanyika, huku kuna mtu ameuawa, mwenye haki ameuawa. Ardhi ikatoa taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mwingine kwenye Biblia. Elisha anafika katika mji ule wa Yeriko kama hivyo, anaambiwa bwana wangu, mji huo nao ni mzuri kama nini, lakini nchi hii iuzaa mapooza, nchi inazaa mapooza. Manake kila walichokuwa wanalima katika ile nchi kilikuwa kinaharibika. Mbegu walikuwa wanapanda zinaharibika, miche inachepuka inakufa njiani, maji wanalisha wanyama, wanyama wanakufa, wao wenyewe wakinywa yale maji wanapata madhara. Kuna mapooza yameingia, kuna uharibifu umeingia katika nchi. Sasa nikwambie, kama ardhi ikapokea maovu, ikatolea taarifa maovu ya wananchi wa eneo husika, Mungu ashughulike tena na wewe, atashughulika na ardhi kuitetea. Unaweza ukaangamia kwa sababu ya ardhi imeshtaki kwa Mungu kwamba huyu anatutesa, huyu anatuonea. Na kitu ambacho labda ukopo hujawahi kuelewa, ardhi inasikia, ardhi na kinywa. Utaniambia mchungaji, kwa nini unasemaje ardhi na kinywa? Au ardhi kwa nini nasikia? Ardhi alimwambia Kora, kama haya sio Bwana, basi ardhi itapasuka na kuwameza. Hapa ardhi ilifanya vitu viwili. Ardhi ilisikia kwamba itakapotokea kama Mungu atajitwalia utukufu, basi natakiwa nifungue kinywa niwameze. Manake ardhi ilisikia neno la Musa. Iliposikia neno la Musa na yalipotokea, ardhi kweli ikafungua kinywa na ikawameza Kora na watu wake.
Amina.
Sasa kama ardhi ilisikia neno la Musa na ikafungua kinywa ikawameza watu, ardhi inashindwaje kulia mbele za Mungu?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuletea habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Lutu. Alipokuwa akikaa katika mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zilipozidi, dhambi zilipoendelea, dhambi zilipokuwa, dhambi zilipozidi kushika nafasi, dhambi zilipozidi kuingia ndani ya mioyo ya wanadamu, maana dunia iliingia ndani ya maisha ya wanadamu, dunia ikaingia ndani ya fahamu za wanadamu, maana wanadamu walifungulia mioyo yao, wakapokea ya kidunia, wakayaacha yale ya Mungu, wakaacha kusudi la Mungu ambalo aliwaumbia ibada na kushika tena yale ya kidunia.
Ndio.
Watu wakaharibika. Kama kule tena kwenye kitabu cha Mwanzo pananiambia dunia ikaharibika mbele za Bwana. Haikuharibika pakawa na matope, haikuharibika ardhi ikapinduka pinduka, haikuharibika wakamwaga maji ya chooni. Biblia inaposema nchi ikaharibika mbele za Bwana, manake watu walijikita kwenye dhambi. Waasherati walijiinua, wazinzi walijiinua, walevi walijiinua, wezi walijiinua, majambazi walijiinua, wauaji walijiinua.
Amina.
Ndiyo nchi ikaharibika mbele za Bwana. Tunarudi hapa, tunarudi kwa Lutu.
Amina.
Kilio cha nchi, kilio cha bondeni, kama leo ambavyo nahubiri nikiwa niko katika bonde la Mgololo, maana naona nimezungukwa na milima, manake nahubiri katika bonde kama ambavyo bonde lililia kule kwa Lutu. Bonde la Sodoma na Gomora lililia baada ya watu kuiruhusu dhambi kwenye maisha yao, baada ya watu kuruhusu uasi kwenye maisha yao, ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya mtaa, ndani ya nchi nzima ya Sodoma na Gomora. Walipoiruhusu dhambi ilikuwa ni katika bonde kama hivi ninavyoongelea leo hapa mahali Mgololo. Watu wakawa wakifanya maasi, watu wakawa wakifanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na wewe ambaye una mwaka mzima hujaingia mlango wa ibada. Ninaongea na wewe ambaye una miaka 5 hujui mlango wa kanisa. Ninaongea na wewe ambaye una miaka 10 hujawahi kwenda hata jumuiya. Ninaongea na wewe toka umezaliwa hadi umekuwa mtu mzima haujawahi kununua Biblia kwa pesa yako. Saizi hapa nikisema niweke hata milioni, nitajie vitabu vitano kwenye Biblia, kuna mtu ataikosa milioni. Atasema kuna Mathayo na Luka, afu na vile vingine. Na vile vingine vipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiulizana maandiko hapa, msema maandiko matano na yajua na yapo wapi na wapi. Kuna watu watakosa hapa hata ujenge nyumba ya ghorofa. Umwambie sema maandiko matano na yanatoka wapi, atashindwa.
Mimi naweza nikasema bila Biblia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu bado anakupenda na anakuhitaji na anataka urudi kwake. Ndio maana akatuagiza mtaa tupendane leo. Kwa sababu Mungu anakupenda nasi tumekuja mtaa tupendane, aka Tupendane Street. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko hapa, watu wakaendelea na maasi, dunia ikaendelea na uharibifu, dhambi zikazidi, vilabu vikazidi kufunguliwa, baa zikazidi kufunguliwa, gesti zikazidi kufunguliwa, aina ya kondom zikazidi kutengenezwa, aina ya usaliti ukaendelea kutengenezwa, ndoa zikazidi kuvunjika, baba wakazidi kutembea na watoto zao, wamama wakazidi kutembea na vijana wao, dhambi ikazidi katika uso wa nchi, dhambi ikafika mbele za Mungu, nchi ikalia kwa Mungu, ardhi ikalia kwa Mungu, ardhi ikatoa machozi kwa Mungu, ikasema, Bwana, tazama hawa watu wako, ona jinsi wanavyojaribu, ona jinsi wanavyojifanya, ona jinsi wanavyotenda maovu, sio vile ambavyo uliwapenda.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kilio kikafika mbele za Bwana.
Eh.
Baada ya kufika mbele za Mungu, Mungu akauangalia mji, Mungu akaiangalia dunia, Mungu akaangalia watu wake, akaona wanaume wamevaa milegezo, akaona mabinti wamevaa suruali, akaona vijana wametoboa nao masikio, akaona mabinti wameweka vipini mpaka puani, akaona watu namna jinsi wanavyojiharibu, akaona mabinti wamevaa nusu uchi, vimini vya kutosha, akaangalia vijana, akaona wanavaa mlegezo, akaona vijana wanaolewa, akaona mabinti wanaoa mabinti wenzao.
Ndio. Eh. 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 Ndio. Eh. Eh. Eh.
Mungu akakasirika ndani yake. Mungu akaona hapana, hii ni hasara. Mungu akaona hapana, kazi niliyompa mwanadamu, upendo wangu wote niliyomuumba mwanadamu, leo kwa nini iwe nikawa bure?
Ndio. Eh. Eh.
Leo kwa nini iwe ni sawa na kazi bure? Kabla pajaendelea, kabla hapajafika mbali, ni lazima nifanye jambo katika huu mji. Haleluya!
Amina. Eh.
Wakati anafanya jambo, akaangalia katika ule mji, akakutana na mtu wake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu.
Ndio. Eh.
Wakati huo tayari Mungu alishakutana na Ibrahimu, na katika maongezi yao akaingia naye agano, akamwambia, toka katika nyumba ya baba yako, toka ulipokuwa unatambikiwa, toka ulipokuwa unachanjwa chale, toka ulipokuwa unaoga dawa, na njoo huku ukanitumikie, nikawe Mungu wako nawe ukawe Mungu mtu wangu.
Ndio. Ndio.
Na maana ikawa imeandikwa, akasema nitakubariki na nitakuongeza. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu akamaliza agano lake na Mungu, akamebarikiwa na Mungu, na akaambiwa jina lake hautaitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Ibrahimu.
Eh. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Akatolewa jina kutoka Abrahamu kuja kuitwa Ibrahimu. Ndipo Mungu akarudi kwa mtu wake, ndipo Mungu akwenda tena kwa Lutu. Sikiliza nikwambie, Mungu huwa ana watu ambao huwa anawatumia, anasema na watu kwa ajili ya taifa lake.
Amina.
Uasi ulipokuwa eneo alilopo Lutu, akusema na Lutu, alirudi kwa Ibrahimu aliyekuwa na agano naye na kwenda kumwambia, naenda kuuangamiza ule mji.
Eh. Amina.
Maanake Mungu ni wa rehema. Akaangalia katika ule mji, kuna mtu nilimbariki kupitia mtu wangu, naye ataangamia na familia yake. Sasa kabla hajaangamia, naweza kufanya nini?
Mm.
Nimpe taarifa. Ibrahimu akazungumza naye, je, kukiwa na watu 30 utauangamiza mji?
Aha.
Akamwambia hapana. Je, kukiwa kuna watu 20? Je, kukiwa kuna watu 10? Je, kukiwa kuna watu watano? Ndani ya kichwa cha Ibrahimu anaweza ni namna gani itaweza kumtetea Lutu? Ndani ya kichwa cha Ibrahimu anaweza Lutu yeye na familia, Lutu ana mifugo, Lutu ana watenda kazi, Lutu ana mabinti, Lutu ana wakwe, nitafanya kwa namna gani ili niweze
Ndio.